Kwa saa za Afrika Mashariki tarehe 9 mwezi wa 7 mwaka 2022, kutoka Bicha Kondoa, taasisi ya Ummatu Wahida yenye makao makuu yake jijini Conakry nchini Guinea imeendesha zoezi la uchinjaji wa udhiya kwenye kituo cha yatima cha Bicha Kondoa. Akizungumza wakati wa zoezi hilo, katibu wa taasisi hiyo Alhaji Asayid Sheikh Abdullah Hussein Hatha amesema zoezi hilo ni endelevu na kwamba wamechinja wanyama wengi ambao ni mbuzi na ng'ombe kwa leo.
Sisi leo tumejaliwa kuchinja ng'ombe 100 alhamdulillah, na kondoo 800, na zote hizi tumehudumia wilaya ya Kondoa mji. Inshallah kesho biidhnillah, hawa ni 100. Kesho jumla tuna ng'ombe 143. Kwa hiyo kesho tumalizia ng'ombe 43 waliobaki, na kondoo tunao jumla 1000. Leo tumechinja 800 na kesho tutamalizia 200 biidhnillah.
Akizungumzia dhumuni na lengo la mpango huu wa udhiya, Sheikh Abdullah Hussein Hatha anasema
lengo la kuchinja udhuya hizi ni kuwawezesha mafukara, maskini, wajane, mayatima na wale ambao wanapaswa kufurahia siku ya Eid. Tunamshukuru mkuu wa wilaya, tunamshukuru shekhe wa wilaya, na alhamdulillah mambo yamekaa sawa sawa na tunakwenda vizuri.
Sheikh Abdullah Hatha ambaye ni mjumbe wa baraza la mashekhe la wilaya ya Kondoa akamimina shukurani kwa wadau wote waliohusika na wanaoendelea kuhusika kwenye zoezi hili adhimu.
Tunashukuru wote waliochangia kwa namna moja kuweza zoezi hili kukamilika. Tunaishukuru serikali kwa kutupa ushirikiano mkubwa kama ambavyo nimetangulia kusema, mkuu wa wilaya na watu wa usalama. Tunashukuru wametusaidia katika ile zoezi mwanzo mpaka mwisho, tunakwenda nao vizuri. Tunashukuru ofisi ya Mufti wa Tanzania. Tunamshukuru Mufti Samaha Mufti Sheikh Abubakar Ibn Zubair Ibn Ali, namna anavyozilea hizi taasisi. Naam, mambo yamekwenda vizuri kabisa. Allah amfanyie wepesi.
Kwa niaba ya wakazi wote wa wilaya ya Kondoa, Asayid Al-Fadhil Sheikh Ramadhan ambaye ni katibu wa Jumuiya ya Vijana wa Kiislamu wilaya ya Kondoa anatoa shukurani kwa wale ambao waliohusika kuwezesha udhiya hii kuchinjwa chini ya taasisi ya Ummatu Wahida.
Kwa niaba ya Waislamu wote wa wilaya hii ya Kondoa, kwa niaba ya mayatima, wajane, masikini, wasiojiweza, wahalmajara na wengine wote ambao hatukuwataja lakini wako katika jambo kama hilo, kwa kweli tunawashukuru sana. Mwenyezi Mungu awabarikieni na awazidishieni katika jambo hili ambalo wamelifanya ndugu zetu wa taasisi ya Ummul Wahid.
Naye mwenyekiti wa taasisi hiyo Ustadh Engineer Ahmad Abdul Muttalib kutoka nchini Misri ambaye ndiye mwenyekiti wa taasisi hiyo tawi la Tanzania amesema taasisi hii hufanya kazi nchi nyingi barani Afrika ikitoa huduma za kibinadamu.
واليوم الحمد لله جينا إلى تنزانيا هنا بعد مباشرة من رئيسة تنزانيا والعون منها، وكذلك المفتي، وكذلك مدير إقليم كوندوا، قد يسروا لنا الأمور كثيرا حتى أنهينا اليوم، وبفضل الله نذبح 170 بقرة و1500 خروف، وهم هما يسروا لنا الأوان هنا. وقد جئنا هنا إلى دار الأيتام في كوندوا بمعاونة الشيخ عبد الله حسين، والحمد لله اليوم أتممنا أول 100 بقرة و800 خروف، وزعناهم على المساجد على 132 مسجد في منطقة كوندوا بالكامل. تقوم مؤسسة أمة واحدة بالذبائح اليومية لإخواننا هنا في تنزانيا، وكذلك تقوم بعمل الآبار.
Pamoja na uchinjaji wa kila siku unaofanywa katika wilaya ya Kondoa na maeneo mengine, lakini anasema taasisi ya Ummatu Wahida ina malengo ya kupanua kazi zake katika nchi yetu hii ya Tanzania na nchi za jirani pia.
وفي الفترة القادمة سوف نقوم بفضل الله بعمل مدرسة تكون تابعة إلى الأزهر الشريف وتعطي منها الشهادات، إلى أن نذهب إلى جامعة الأزهر الشريف إن شاء الله، يا هنا يا في مصر إن شاء الله، ونستمر في الذبائح ونستمر في عمل الآبار وعون إخواننا المسلمون هنا إن شاء الله.
Taasisi ya Ummatu Wahida Kama zilivyo taasisi zingine nyingi ambazo wafadhili wake wanatoka katika nchi za Kiarabu na Ulaya na maeneo mengi ya Mashariki ya Mbali, wanachinja leo, na hii ni kwa kufuata mwezi ambao unakuwa umeandama huku, ambapo watoaji sadaka wanahitaji kuona udhiya zao zimefanyiwa kazi leo. Pamoja na taasisi hii, wilaya ya Kondoa, pia ziko taasisi zingine mbili ambazo zinaendesha zoezi la uchinjaji wa ng'ombe na kondoo pamoja na mbuzi kwenye Idi hii Al-Adha, ikiwa ni pamoja na taasisi inayosimamiwa na ubalozi wa Uturuki nchini Tanzania iliyo chini ya Sayyid Al-Fadhil Said Ibn Mnyeke Al-Bumbutawi Al-Maunowi.
Kutoka Bicha wilayani Kondoa, ni mimi ndugu yako nikiwa katika uwanja wa nyumbani, Harith Uthman Kusa Sanda na Hato Ibn Mriva Albolisiyil Iranjiyil Usongwiyil Ubayudiyil Qadiri Al Azhari, wa shukran.